Nilikuwa hapo ndani mimi nikaambiwa na mwenzangu anaitwa Mkosti, nikuja mwana mfunge zile makamba za kuonyeshana barabara, hakuna nini ya kuingia huku. Ngakaa hapo hivyo kuangalia kana watu wanakimbia kukuja kwa hiyo shimo, kuangalia mzuri kapata vumbi ya hiyo mchanga inaamuka. Ilikuwa saa 7 usiku. Sasa wakati nilikimbia kutoka hapo mpaka hapo hivi ngapata wenye nilikuwa nimeacha ndani watatu, ndio nimeona shingo kuanzia hapa hivi wa kwanza na wa pili hapa hivi ndio mchanga imefika na watatu mchanga imempiga hapa, lakini ameanguka huko. Kuangalia wengine mahali walikuwa wakawa na watu nne au sikuwa na hata mtu mmoja. Ndio sasa tukasema wenyewe hapa wasee kuna wasee wamekufa hapa chini.
Kitu saa 7:30 hivi usiku. Sasa tulikuwa tunakoroga, karabati inateremshwa, watu wanabadilishana, unateremshwa chini, unapanda juu, unateremshwa chini. Sasa kwa bahati mbaya wale walikuwa ndani, ile mchanga hii imechimbwa kando ilirudi once ikagonga ile karabati, na wale walikuwa chini waine wakafunikwa mara moja, lakini mmoja wawili, mmoja akaweza toka, akatoka, tukamfuta nje.
Na nimeitwa kwa nyumba, mama Dani hayuko. Nikauliza Dani hayuko aje? Ameshuhudiwa kwa sababu wanabeba takataka Eastleigh. Nikaambiwa Dani leo hawakuenda Eastleigh, wameitiwa kazi hapa kwa Taraja, na hiyo mchanga imerudi imenifanya nini? Imewaangukia, Dani amekufa.